Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Awalan, jazahu Allahu khaira shaykhana Abdullah ibn Ali bin Muhsin Abu Arqam kwa hitimisho lake katika taaliki ya muhadhara wal akhi Sheikhuna al-Murabbi Riyadhi Ibrahim Asenga. Kwa kweli tumestafidi kama vile ambavyo tulivyostafidi katika mihadhara ya mashaikhi waliotangulia, kama vile ambavyo tulivyostafidi katika masomo yaliyofundishwa na mashaikhi zetu wawili. Ndugu zangu, Sheikh Abdallah ndiyo ambaye amehitimisha hili, na mimi nikiinuka hapa ndio maana yake tunakuwa tumefunga daura insha Allahu Taala. Hakika siku zetu hizi tano zilikuwa ni siku nzuri, siku ambazo kwanza tumekaa katika beiti min buyuti Llahi Taala. Hivyo hivyo katika muda wote huu tumesuhiana na watu khiyarun nas asalafiyin, tumeambatana na watu bora, watu ambao maisha yao ibada zao wanakwenda kwa mujibu wa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama ala nahji salafil umma. Ni jambo kubwa mno ambalo limepatikana katika muda wote huu wa siku tano, na tukitawanyika hapa jambo hili litabakia kuwa ni tarehe na dhikiriyat katika vichwa vyetu, na tutatamani katika miaka ijayo lirudi tena jambo hili, lakini sijui kama litafanyika katika siku za karibuni, kwa na ukubwa wake na uzuri wake ambao sote tumeushuhudia katika hili. Ndugu zangu, kama mlivyoona katika daura yetu hii kwamba masomo yaliyofundishwa yalikuwa ni masomo matatu. Somo ambalo linafungamana na lugha ya Kiarabu ambayo ni balagha kupitia kitabu cha Al-Balaghatul Wadhiha. Hivyo hivyo kitabu ambacho kinachofungamana na masala ya tauhidi na ni Al-Qawaid Al-Muthla, na vile vile kitabu cha tatu ni kitabu Mukhtasar Ad-Durar Adh-Dhahabiyya. Kitabu hiki kielezea hasa katika masala mazima ya manhaji, yani manhaji salafi. Vitabu viwili hivi au vipindi viwili vilikuwa vimeshikwa na akhuna Sheikhuna Al-Habib Abu Al-Fadl Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, na kipindi kimoja kilikuwa kimeshikwa na akhuna Sheikh Fadilatu Sheikh Dr. Khamisi Imam Hussein hafidhahu Allah Ta'ala. Na kwa hakika kila mmoja amefanya juhudi iliyokuwa kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha kufikia pale alikofika, licha ya kwamba bado vimebakia vitabu hivi. Insha Allah Ta'ala tutaangalia katika muda unaokuja kuja tena kuja kuvikamilisha hivi, kila mmoja pale ambapo aliposimamia insha Allah Ta'ala. Si mwakani, huenda mwaka baada ya mwakani insha Allah Ta'ala. So mwakani tutakuwa katika mwaka muda kama huu ni mwaka wa pilika pilika, tutakuwa pilika pilika za intikhabati ambazo kwa hali inavyokuwa Inakuwa bora kila mmoja kubakia fi mantiqatihi, kubakia katika sehemu yake, kuendelea shughuli zake za kawaida mpaka lile jambo litakapokuwa limekamilika. Lakini tausiyati fi hadhihi daura, kufuatilia ile mihadhara kwa ujumla na durusi kwa ujumla, ni kwamba daura hii tunastafidi awalan ni masala mazima ya tauhidi, ambapo ukiangalia mtiririko wa vitabu, ukiangalia mtiririko anawini zote, ukiziangalia bidika kwamba kwa aini almu'tabir, utaona kwamba yote haya yanashughulikia sehemu ya tauhidi, na ndiyo maana muhadhara wa tauhidi tukauweka mwisho amdan, kwamba liwe ndiyo tausia ya kwanza, yani wa ujumbe ubebe wa mwanzo, kwamba akiondoka siku ya mwisho muhadhara wake wa tauhidi tukampa Sheikh Riyadh. Sheikh Riyadh hapa markazi, yeye ndio mwalimu wa kitabu tauhidi, Fathul Majid sharh kitabu tauhidi kwa muda takriban miaka 15. Kaambia shekhe, hii ya kwako. Akasema hapana, na mmeona kama tungemwacha hapa angetumia hata masaa matatu, kwa sababu akitiririka na ile milango na alikuwa bado hajafika. Kwa hili la mwanzo kwamba tunahusiana kwamba swala zima ya tauhid na maduati wa talabati ilm, jambo hili mlipe kipaumbele, kwa sababu ndio jambo ambalo lililopewa kipaumbele na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuagiza mitume, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mitume walichopewa cha mwanzo kabisa, na imekuwa ndio slogan yao mitume wote, kuwaambia watu an i'budu Allaha, muabuduni Allah na mjiepushe na kuabudia asiyekuwa Allah. Kwa ila mwanzo kila mtu akiondoka abebe ujumbe huu kwamba aina hii ni katika misingi ya dawa yetu, dawa salafia. Hivyo hivyo katika tausia ni kupupia fi tahsili alilmi wa fi talabi alilmi, kupupia kutafuta ilmi ya kisheria kwa masheikh na maulama wa ahli sunnah wal jamaa, sio kwa shekhe yoyote la, bali kuwa katika ule utaratibu wa tamayuz, kwamba huyu ikiwa mubtadi huwezi kwenda kusoma kwake kama maelezo mengi yalivyotangulia. Hivyo hivyo kueneza ilmu, nashrul ilm, kueneza ilmu kwa watu wetu, kila mmoja katika eneo lake, mkoa wake, wilaya yake, au kitongoji chake, au kijiji chake, kisha kwamba kile alichostafidi basi awafikishie watu wengine. Hapo jambo hili ni jambo ambalo lina fadhila nyingi na baraka nyingi mno, na ni mwenendo wa salafu na salih, kama unavyoona manhaji yetu madai wote katika nchi hii na nchi zingine, kwamba mwanzo kwamba wao wanafikia kuweka marakiz kwa ajili ya kuwafundisha watu ilmu, qala Allahu wa qala ar-rasul wa qala salaf. Huu ndio utaratibu wetu na ndio utaratibu ambao tumeurithi kutoka kwa mabwana wakubwa waliotutangulia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma sahaba, thumma tabi'in, thumma atba'uhum, thumma a'immatul ajilla al-fudala wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmina hadha. Hivyo hivyo katika tausia kuendelea kudumisha na kudumu katika dawa hii, dawa salafia, lililokuwa bora na safina iliyokuwa nzuri na yenye kuokoa ni watu kubakia katika dawa salafia. Dawa hii, mfumo huu, manhaji hii ndio manhaji iliyokuwa salama, ndio manhaji ambayo aliyotufundisha mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndio manhaji ambayo waliishi sahaba pindi mtume salama yuko hai, waliishi sahaba kipindi ambacho mtume sallama amefishwa. Hivyo hivyo wakawaiga walioiga tabiuna wa atba'uhum wal aimma, walioiga katika manhaji hii, na mpaka leo sisi imetufikia manhaji hii tuko nayo. Basi ni kudumu muomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe thabat fil manhaji, usiumbe kwa aina yoyote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akudumishe katika manhaji hii na akufishe katika manhaji hii, manhaji salafia. Kijana, kwa nini uwe hizbi? Ujanja wa mjini ni kuwa salafi. Endelea kubakia katika manhaji salafi, na hivyo hivyo kuieneza manhaji salafi.
Sasa wengine katika yale ambayo tunahusiana tumehusiana katika daura yetu hii ni masala mazima ya kuwalingania watu na kuwafundisha watu juu ya umuhimu wa amani. Amani ni kitu muhimu sana katika ustawi wa dawa yoyote. Ili dawa iendelee lazima kuwe na amani. Ikikosekana amani, nani atatoka nyumbani kwake? Nani atatoka nje? Nani ataenda msikitini? Nani atafanya durus? Nani atafanya dawa? Hakuna. Ina maana vitu hivi vifanyike kwa maana kuwe na amani. Kwa hiyo sisi jambo hili kama ilivyokuja katika mihadhara tolewa na al-akhi Abu Muhammad Sheikh Jafar Saleh, ni kwamba tukawatangazie watu umuhimu wa amani katika nchi yetu, na tuwatahadharishe watu wetu juu ya sababu yoyote ya kuvunja amani, na hivyo hivyo tukabiliane na wale watu wote ambao wanaonekana wao wanafanya taharishi, ima katika jamii moja kwa moja au kupitia katika mitandao ya kijamii, kwamba wao wanafanya taharishi ya kuchagiza kwamba katika masala mazima ya kuvunja amani. Amani hivyo itakavyokuwa, rejea katika surati al-Ilafi Quraish, angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyoashiria na kuwaonesha Makureishi nini alichowafanyia katika mji wa Maka. Makureishi wakafanya walioyafanya bidayatan. Kwa hiyo tuondoke hapa tuyashike hayo, kila mmoja, makhatibu, walimu, mudarrisun, ashiyukh waduat, amani. Sasa kuna watu wanaonekana kwamba wana chembe chembe wataka hii tunu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa na amani, kwamba wao hiyo wanaona hamna kitu, basi tuingie tuchapane wenyewe kwa wenyewe, tuchapane wenyewe kwa wenyewe, ndio wao wanachokihitaji. Lakini sisi tutawaambia hapana, kwa mujibu wa mafundisho yetu na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam, kwamba sisi tudumishe amani ili mambo mengine yapate kuendelea, mambo ya kustawi kwa dini, kustawi kwa dunia za watu, na mambo ya kustawi watu katika masuala ya elimu na mbalimbali, kunahitajika amani. Kwa hiyo daura hii ilikuwa ikikokoteza vile vile masala mazima ya amani na kupiga vita aina yoyote ya kuvunja jambo hili. Hivyo hivyo katika tausiati ni swala zima la kupiga vita masuala ya kufarikiana baina ya masalafi. Sisi tumeagizwa kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi asiwe ni chanzo cha migogoro baina yetu masalafi, iwe katika msikiti, iwe katika wilaya au katika jamii. Sote kwa pamoja tusimame kudumisha kwamba tuwe kitu kimoja. Toba tutofautiana katika masala ya rai na kadha, mapito na kadha, lakini kimsingi sote ni masalafi. Kwa kila salafi ajiepushe yeye kuwa ni chanzo cha kuleta migogoro. Jiepusheni na migogoro ili dawa hii isimame, hii dawa hii ienee katika vijiji, ienee katika mashamba. Inatakiwa kwamba jambo la migogoro baina yetu masalafi, jambo hili tuliweke mbali, na inapotokea haraka mno watu wae ni maeneo hayo, basi maduati na mashekhe wa maeneo hayo wadhibiti kwa kuitana na kuwekana chini na kuzungumza, ili kuangalia ni wapi kuna sintofahamu, ili kuwaje sintofahamu hii, kisha kuyamaliza. Imeshindikana, basi mtayarejesha kwa wale wakubwa zenu. Shindikana, yahamishwe yapelekwe kwa wakubwa zetu katika nchi za nje. Kwa ajili ya nini? Yote hii kuleta na kudumisha amani na kuja utulivu, ili dawa ipate kuendelea, kwa sababu tukiwa na mifarakano dawa haiwezi kwenda, haiwezi kwenda jambo hili, kwamba huyu anasemea huku, huyu anasemea huku, inakuwaje sasa? Ni vurugu tu. Kwa hiyo kila mmoja katika misikiti yenu, ambayo ndio mashahidi katika misikiti yenu, rekebisheni hali zenu ili kwamba dawa hii ipate kustawi na kudumu. Almuhimu, mashekhe hafidhahumullah taala wamezungumza mambo mengi sana, lakini haya ni katika baadhi tu zile tausiati ambazo zimepatikana ambazo tumezivuna katika daura hii na katika mihadhara hii, lakini kwa hakika yako mengi mno. Kisha tunakwenda katika swala zima la kushukuru. Nawashukuru kwanza kabisa mashekhe wawili hawa, Sheikh Abdul Fadhil na Dr. Allah hifadhi na walipe na ajazie fi mizani hasanatihi awalan, kwamba wakati wote tumewaona Dumu muda wote kuweza kukamata vipindi vyao na kufikia pale walipofikia. Kwa kweli sisi tunawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala awajazie kheri wal baraka. Mmemsikia hapa Abul Fadhl akikaa, unasikia timu anavuta, unasikia wewe mafua hayo. Mimi nakaa pembeni nasema Allahumma sallim sallim. Siku ya bwana ananiambia shekhe, mimi nishaingia. Vipi nasikia sauti? Anaambia bwana nimesumbuliwa na meno. Akasema ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lakini asubuhi mapema kabisa amefika. Sika napiga dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya ili jambo liende. Hivyo hivyo kwa ndugu yangu doktori. Sasa doktori bwana harusi. Bwana harusi wote wamestaafu, sasa bwana harusi ni yeye tu. Sasa sasa kweli atabanduka kule nyumbani kuja, lakini alhamdulillah ameweza kuhudhuria na kumaliza vyote. Kweli Allah subhanahu wa ta'ala ajazie khairi. Hivyo hivyo mashekhe zetu Allah asimamia mihadhara, Sheikh Abu Muhammad kutoka Kigoma. Muhammad aliposikia tu habari za semina akanambia nakuja, nikaambia sijakualika. Jafa, sijakualika wenda. Aambia wewe ni alike, mimi nitakuja. Mara ghafla akaingia sema nitafanyaje sasa? Kwa kweli katika watu kutoka mbali mno ni watu kutoka Kigoma. Sasa ni mbali kilomita 1000 takriban 200 300 Kigoma, baada ya kufuatia Mwanza. Hivyo hivyo Sheikh wetu Muhammad Mafuta Abu Ahmad, hivyo hivyo Sheikh wetu Abu Aymani Ash-Shirazi, hivyo hivyo Sheikh wetu Munawi Abdul Rauf bin Abdullah Kagimbo Al-Munawi, hivyo hivyo Sheikh wetu Abu Aymani Al-Maghribi, Abu Ayman Al-Maghribi ambaye alikuwa jana na mashekhe wa leo Sheikh Riyadhi na Sheikh Abdullah ibn Ali Al-Muhsini kwa na Sheikh Abu Zubaida. Sheikh Abu Zubaida, aiyo Sheikh Abu Zubaida Maulidi Haruna na Sheikh Abu Musa Abubakar Kiza, yeye amekuja hapa mgonjwa. Kuja mgonjwa, nikamwambia bwana wewe umeshafika mjini hapa, umekutana kuna jambo hili. Kwa leo tunakupanga. Akasema sam'an wa ta'a. Kabla unaumwa vipi? Na kuuliza unaumwa, aambia acha tu. Tumeweka hutuba ya Ijumaa kisha kupeleka muhadhara. Jazahullah khaira katika hali yake, na Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya nasiha. Najua ile ajali iliyopata mwaka ule bado kidogo mgongo unamsumbua. Ombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ampe afya, endelee kusimamia dawa hii. Hivyo hivyo shekhe wetu Abu Ihsan Abdullah Mnape, kwa washiriki hao wote wameshiriki. Sisi hatuna cha kuwalipa, ni kuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala walipe na ajazie fi mizani hasanatihim. Hivyo hivyo napenda bila shukrani zetu kwa alqaimina, wasimamizi wa msikiti huu, jazakumullahu khaira kwa wasimamizi wao na khidma yao kwetu sisi. Sababu likitokea jambo mashekhe tunapanga sisi mashekhe wako na kadha, lakini hatufanyi kwanza, tukishapanga tukisha kadha, kuna swala la kiilmu, swala la kidawa, kisha tunafikisha wenzetu, bwana nyewe wadhamini, njooni tukae kikao. Kaa kikao, kuna kadha tunataka kufanya hivi, mnasemaje? Wakisema yes yes, wakisema no no, hamna mjadala. Sasa bwana sawa, haina shida, limepita lianze mara moja. Abu Mbarak akasema bismillah mashaallah. Hivyo iko nyingi. Kwa hiyo hawa nao tunashukuru. Hivyo hivyo tunazishukuru idara zote ambazo zimeshiriki za vijana wetu, tukiwa na idara ya tibi na Dr. Mwanja, Dr. Rama, kuna vile vile idara ya ulinzi, idara ya usafi kiongozwa na Shekhe Hussein Msaganya, Imamu wa Masjid Sunna. Hivyo hivyo idara ya chakula ikiongozwa na Nyampala Luqman. Hivyo hivyo idara ya mutabaa ikiongozwa na Yusuf Muhammad wa Ngerengere, ni dai sasa hivi Ngerengere kule, ambao umesimamia haya.
Na vikosi vyao vyote ambavyo vimeshiriki. Hivyo hivyo idara ya matangazo ikiwa inasimamiwa na Abu Samiri Isa, ambaye yeye ndio alikuwa katika idara hiyo ikiwakaribisha wageni wote. Ambao katika upande wa matangazo tulikuwa na chaneli hizi: Masjid Omar Online TV, Al Hilal Online TV, Manhaj Online TV, Wajawema Online TV, Salaf News TV, Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Pongwe, Elimu Sahihi na Abu Dharri Media, ambayo hizi zote zilikuwa zikishirikiana pamoja kurusha katika online TV. Hivyo kulikuwa na online radio, Masjid Omar Online Radio, Al-Hilali Online Radio, Salaf News Online Radio, hivyo hivyo Markaz Sheikh Muzani Online Radio na Radio Mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wote hawa walikuwa wanashiriki kurusha matangazo ya moja kwa moja, kwa maana mubashara, ambapo katika idadi iliyosajili wale ambao walikuwa wakitazama na kufaidika ni zaidi ya watu 50,000 kwa muda wa siku zote hizi tano. Vile vile hawa tunawashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jazie kheri, na waendelee katika jambo hili. Hivyo hivyo waongeze ilmu katika haya mambo haya ya uwasilishaji, wasiendelee kubakia tu jamidi jamidi, bali waongeze ilmu kusomea vitu hivi kwa ajili ya maslahi ya usalafi na masalafi. Na hivyo hivyo tunawashukuru waumini wa msikiti huu, kwa subira yao, kama tulivyowatangazia siku karibu wiki mbili, kwa kuwa na subira kwa ugeni huu, pokea ugeni na tukuwahi kupokea malalamiko yoyote, bali wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajazie kheri. Hivyo hivyo tunawashukuru wale wote ambao waliochangia, semina hii, waliochangia kwa hali na mali, changia kwa kiasi kikubwa, kutoa pesa zao, kwamba semina hii imeendeshwa kisadaka, imeendeshwa sio kwamba kuna mtu anatoa mahela ni sadaka, huyu katoa 10, yule kule katoa 15, huyu katoa mbuni, huyu katoa shilingi 20, hakadha. Kuna mtu katoa nyingi katoa sadaka, kuna mtu katoa chache katoa sadaka. Kwa wote kwa pamoja hawa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe hawa, na vile vile awaongezee riziki na awarahisishie katika miamala yao, katika shughuli zao. Ni watu wa kheri sana hawa watu kwa kweli. Hawa sijapenda kuwataja mmoja mmoja, hataki, ila tu daftari langu limejaa majina yao mmoja mmoja, lakini sisi tunasimama kifua mbele kuona kwamba waumini wetu, wadau wetu wanasema tulipotangaza, jamani, tuna jambo hili, ili jambo sisi Masjid Omari sote kwa pamoja, waumini wa Masjid Omari sote, jambo hili tuchangie. Huwezi kuamini kuna mtu amekuja na maharage kilo 20, asema shekhe, mimi kilo 20 yangu hii. Mwingine amekuja na shilingi 10,000 ameweka. Tumefahamiana, na zote hizi zimesaidia kuendesha jambo hili. Kwa kweli huu ni moyo uliokuwa madhubuti kabisa, kwa sababu lianna sadaqata burhan, kwa sababu sadaka ni dalili ya imani ya mtu. Mtu pesa ni ya kwake, ameichuma kihalali, ni mali yake, lakini ameamua kuitoa kwa ajili ya dini, kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli watu hawa wamedua mno kwa hili walilolifanya, na alhamdulillah mambo yameenda vizuri, mapungufu yapo yale ya kibinadamu. Hivyo hivyo na kuwashukuru washiriki wote matalabati ilmi ambao washiriki wote wakiongozwa na masheikh. Hapa mbele kuna kikosi cha masheikh na watu wana vitabu ajibu. Katika maajabu ya semina hii unakutana na masheikh, hawa masheikh wana wanafunzi wao. Nadhiru hapa ana wanafunzi 150, Benta ana wanafunzi 350. Benta mudiri Benta hiyo Sheikh Munawi baki kutoka sehemu mbalimbali, huyu kaita 10, huyu kaita 15, huyu kaita 50, wengine wakuja masheikh na pamoja na tulabu zao. Wote kwa kuonesha uvumilivu na subra katika swala zima kutafuta ilmu. Katika maajabu ambayo niliyaona mimi kama mimi katika daura hii, kwanza kabisa ni al-akhi Sheikh Abdul Fadhil kwenda na wakati. Masheikh walikuwa wale wanafundisha. Abdul Fadhil tulivyoambia bwana, mwisho wenu kila mtu dakika zake kadhaa. Abdul Fadhil darasa zake ziliishia hapo hapo. Si tumefahamiana eh? Aiyo, kwamba on time ba muda umeisha. Tulikuwa hatuvutani, ila doktori.
Ila kwa sababu nikasema unajua sasa daktari bwana harusi. Sasa basi tumwachie ndo zawadi yake. Kwa ule muda alikuwa anaongeza ndo zawadi ya daktari kwa sababu yeye ni arisi. Kingine ukiona katika semina hii cha pili au cha tatu kinakuwa wale vijana wetu ambao tulikuwa tumeweka katika ulinzi wamezunguka msikiti, wengine wako juu, wengine wako chini. Kila wanakopita wale vijana una mtu ana kitabu chake. Subhanallah, huyu katika lindo akiwa na kitabu, kila mmoja na kitabu. Akasema hakadha salaf walikuwa hivi, masalafu katika kupa umuhimu wa ilmu walikuwa hivyo. Kwa kweli jambo inaonekana kama ni pupa iliyokuwa kubwa ya kupupia ilmu shar'i. Na hivyo hivyo nishawashukuru wote, mwenyewe vile si nijishukuru au vipi? Mimi mwenyewe naweza nikajishukuru mwenyewe, sijui nifanyaje. Mimi mwenyewe katika vyote hivi kwa kudumu na kitambulisho changu. Kitambulisho changu ndio kitambulisho namba moja. Sijai kukivua zaidi, nikikivua unajua nimeenda kupumzika. Nimevua kanzu na lakini ukivaa kanzu nakiweka. Hii kitambulisho hii. Kwa katika hili mimi nimewaongoza wote. Kitambulisho hiki, huu ni usanifu wa al-akhi Sheikh Jabir mwalimu, Allah yarhamuhu wa yaj'al qabrahu rawda min riyadil janna, ambapo ndio mtu wetu alikuwa studio, na kama kibinadamu sio kwamba tuna pengo bana, anasema tuna shimo hapo. Yeye alisimamia kuvitengeneza kwa mkono wake vyote katika semina ile ya Sheikh Khalid. Jabiri kama Jabiri ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Omari namba moja katika kuandikishwa katika tasjili na namba moja katika matokeo. Alikuwa wa kwanza katika mahadi yetu thanawi. Tena namba moja katika kuandikishwa, namba moja katika matokeo, na namba moja katika utiifu. Mfano, nishaye kumtoa markazi kuu Ngamena kupeleka Tabata, akaenda kuwa imamu katika msikiti wa Sheli Tabata. Nilipofuatilia ufanisi wake akamwambia, Jabiri njoo, nataka nikutoe Tabata nikurudishe markazi kuu, unasemaje? Akanambia, Sheikh, amua tu, wewe utakavyoamua ndio hivyo hivyo. Nikamwambia kuanzia sasa hivi hapa nishakutoa na nampeleka mwanafunzi wako Ahmad Mnape, mdogo wake Sheikh Abdallah Mnape. Sawa, tukamrudisha tena markazi kuu. Baadaye akasema, wewe tutakupeleka markazi dawa Kigamboni, hapa markazi kuu ondoka. Akanambia, Sheikh, mimi nitaenda kokote. Tukampeleka Kigamboni. Huyu ni Jabiri. Siku zake anaumwa Jabiri, tukampelekea mudiri Benta. Benta nenda kamsaidia Jabiri kwa kazi zake za idara. Katika maneno alomwambia Jabiri kumwambia Benta, anambia Benta, umekuja hapa umeletwa na nani? Anambia umeletwa na mashehe. Sasa mashehe wamekuchagua, hii ni amana, kazi hii uifanye kwa uaminifu kabisa na kwa juhudi zote, kwa sababu wamekuamini wewe kukupa jukumu hili. Mimi nitakufundisha, nitakuelekeza na ushike kwa uaminifu. Hii isiyumbe markazi hii, idumu, isianguke kupitia mikononi mwako Benta. Jabiri rahimahullah taala anamwambia nani? Anaambia Benta. Benta anasema sawa, na mashallah akashika mpaka pale Allah alipokadiria kwa ndugu yetu Jabir Allah rahimahullah taala, basi ikawa amefishwa. Sasa mtu kama huyu, kwa nini mashehe tusilie katika kifo chake? Ule uchungu tuliokuwa nao kwa mtu huyu, tumefahamiana? Hivyo hivyo tuna ndugu yetu Abul Ali ya engineer. Engineer katika semina ya Sheikh Khalid ndio mtu wa kwanza alinifuata akanambia, Sheikh Mudiri, mimi nimekuja, nimetumwa na Abul Fadhl kwamba tulipokuona na Abul Fadhl tukakuona una tatizo gani, uso wako umebadilika sana. Kwa hiyo hapa nataka kujua una nini. Mwenyewe kiita TX, the TX Tanzania Expert. TX Tanzania Expert ni wale watu ambao wamesoma nje. Una nini? Nikaambia kweli niko tatizo, yani katika maandalizi ya semina wewe unakuwa na pressure inapanda mpaka kwa usalama wa watu na jambo litatimia, kuna mashehe wametoka nje na kadha. Basi kila mara anakuja kunipoza, kila mara ananipoza. Sasa mtu kama huyu anapoondoka, kwa nini nyoyo zisiumie?
Leo katika semina hii hatuko naye, Allah amekadiria. Hawa watu nimewataja, nilikuwa nashindwa siku zote kuzungumza. Yaani kila nikitaka kuzungumza, kumzungumza Jabiri, kuzungumzia Engineer Abul Alia, siwezi kabisa. Ila leo nimejitahidi kwamba tuliumia sana, lakini qadara Allahu wa ma shaa faala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio mmeona misiba yao na mazishi yao yametofautisha kwamba ile ni misiba na mazishi ya kisalafi, kila mmoja ni shahidi. Hatuna cha kuwalipa sisi, ni kuwaombea dua siku zote ndugu zetu hao, kwa ile juhudi yao waliyofanya, licha kwa kuna mapengo, lakini ndio Allah amekadiria katika hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao kuwa ni raudha min riyadhil janna. Amin. Almuhimu, niishi hapa kwa nilimaliza kujishukuru mwenyewe la mwisho wote. Kwa mwisho tunaomba afwan kwa mapungufu yote ambayo yametokea, kwa sababu kwa kweli vile tulivyotarajia imekuwa mara mbili. Makisio yetu ilikuwa ni watu 800, lakini mpaka leo tuna watu 2026 ambao wamesajiliwa katika sijili yetu pale 2026. Na hii 2026 sasa siri yake tumekuja kugundua kikao cha jana usiku, hawa vijana wetu wanaofanya kazi hao wako kama 100, wale wenyeji hapa zaidi ya 100 wako hapa ambao wanafanya kazi na mashehe hawajasajiliwa. Hawa ni wale wakiwasajili hao wanapata kwamba 2200. Hii ni semina ya kwanza kabisa kuwa na watu wengi ambayo imevunja ile historia ya semina iliyopita iliyokuwa na watu 1600 ya Sheikh Khalidi. Hii na 1000, hii ni 2000 na ziada. Kwa maana hiyo, kwa wingi huu kuwaendo watu hawa kuna changamoto. Kwa hiyo tunapenda pale katika mapungufu, tuombeni kwamba mtusamehe kana hali jinsi ilivyokuwa, kwa sababu alkamalu lillahi tabaraka wa taala. Naam, mwisho kwamba washiriki wa daura, mtu akiondoka akabidhi vitambulisho kwa ajili ya shughuli zingine katika masiku yatakayokuja. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.